Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, mpenzi mtazamaji, kama kawaida, ni mara ingine tena tu tunasema kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mungu ameweza kutujalia tena siku ya leo, tumepata mgeni ndani ya studio.
Haleluya mpendwa, usalama wa nyumba yako, usalama wa mke wako, watoto wako, usalama wa kazi yako, biashara yako haitokani na kazi yako, bidii hiyo unayofanya kuweka walinzi, unaajiri maaskari, unaajiri mabawabu, unatafuta waganga wa kuweka sijui vitu pale ili mwizi akija. Hiyo kazi unayofanya ni kujitaabisha, na maandiko yanasema hivi, kujitaabisha, afanyaye kazi ya kujenga mji asipomuhusisha Mungu, Mungu asipoujenga mji, anayejenga anajitaabisha bure.
Afanya bure.
Walinzi watakuwa na kazi bure iwapo Mungu hatakuwa pamoja nao. Na wewe mpendwa pale nyumbani, nataka nikuambie usalama wa watoto wako, usalama wa huyo mke wako unayemwamini, usalama wa huyo mume wako unayemwamini, usalama wa huyo kazi yako unayoamini, hautokani na bidii yako ya kuweka walinzi na kufanya mambo mingi, unatokana na Jehova. Wakati unakuwa hauna kazi, mama anabadilika, anaanza kuona ni kana kwamba vitu zake hazitaenda. Mama, niko hapa nikwambie, kama kuna vitu, kama kuna hali inaweza kukushusha, basi hapa kuna Mungu anaweza akakuinua na akakuimarisha, akakupatia kampuni yako, akakupatia pesa yako. Wacha kumtoroka mume wako, wacha kumtoroka mke wako ndugu. Ni hapo ndio wakati wa kumkaribia na kumpenda sana. Maandiko hayasemi Ayubu akafa akiwa maskini. Alo, huenda unashangaa ni nini inaendelea. Maandiko hayasemi Ayubu akafa akiwa hana watoto, hana mabinti na vijana wa kiume. Maandiko hayasemi ya kwamba Ayubu akawa mtu hana kitu. Baadaye Mungu akamkumbuka Ayubu. Mpendwa, baadaye Mungu atakukumbuka. Dada, baadaye Mungu atakumbuka hiyo ndoa yako. Baadaye ndugu, Mungu atakumbuka hiyo jamii yako. Baadaye ndugu, Mungu atakumbuka huyo mke wako. Usimuone kwa hiyo hali aliyo ndani kwa sasa, labda ni magonjwa amempiga, ameshushika, hana matumaini. Wewe ndio mtu wa karibu, unaweza kumtia matumaini na kumtia moyo. Nataka nikwambie usimtoroke. Baadaye Mungu atamkumbuka, atamuinua, atawaweka kwa viwango vya juu, atafanya mwisho wenu uwe mzuri, bora zaidi kuliko mwanzo.
Kumbuka tu kama kawaida kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kupata mengi zaidi, pia na kutuma maswali. Usichoke kutuma maswali kwa nambari ya simu kama kawaida 0738 28 16 72.